Hey, yo, hey, bana, naitwa Leonardo Das Mtindi kutoka.
Kwa nini hivyo sasa? Kwa nini ameanza hivyo?
Eh.
Na unapenda tunavyotangaza, napenda.
Eh. Ah.
Hey, yo, bana, naitwa Diamond toka pesa pele tele tele. Yeah. Au unaweza kupiga nyota 150 nyota 0 fulani.
Si eh.
Yeah.
Noma sana. Leonardo, unakuaje?
Aisee, salama kabisa.
Bana, hongera sana mzee.
Nashukuru sana.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Mhm.
Ndio.
Mashabiki?
Sana si ndio inahusisha mashabiki na wote washikadau, afu Mungu inakuwa ya peke yake.
Hivi washikadau ni wakina nani hao?
Si wana washikadau? Washikadau ni wazungu wanaita stakeholders.
Mm.
Yani kwa mfano kuna tukio hivi, tuseme labda kama lile letu la tuzo TCA,
Yeah.
Yeah.
stakeholders ndo wadhamini wale,
Ndio.
Ndio.
BASATA, mtu yoyote ambaye ana input
Mm.
Ndio.
yake ile swala lifanikiwe, huyo ndo mwenye mchongo, au ndo washikadau
Omari Nyembo pale, ndio.
Leonardo, usiongee tu kawaida mwanangu.
sasa.
Mimi unanifurahisha sana mzee wangu. Okay, so na okay, wote ambao wamefanikisha wewe kushinda tuzo yako au vipi bana?
Ndio. Ndio.
Okay, wakati unaanza ulijiona huku leo?
Yeah. Wakati kwanza kuna mianzo miwili. Mwanzo wa kwanza wakati naanza kuwaza kuwa msanii yoyote tu, nilikuwa najiona nasimama mbele za watu napokea tuzo hivi, najiona mambele, ila nilikuwa najua kwenye muziki.
Oh yeah.
Ila wakati naanza kwenye comedy pia, napo nilikuwa na dreams hizi hapa. Kwa hiyo yes, nilijiona huko.
Unasema ulianza kwenye mziki, so before ya kufanya comedy ulikuwa unaimba?
Nilikuwa najiimbisha imbisha.
Tunajiimbisha. Aina gani ya mziki ambayo ulikuwa unaifanya?
Rap.
Rap.
Yeah.
Unakumbuka hata mistari miwili mitatu?
Nakumbuka sema nitarudia hiyo hiyo kila siku. Sijaandika kitambo.
Hujaandika kitambo eh?
Yeah.
Okay, hakuna noma. Sasa hivi comedy imekuwa ni platform kubwa sana nchini Tanzania na nadhani tunaweza tukawa tunaongoza East Africa kama takwimu zangu hazijakaa vizuri,
Ndio. Absolutely. Zimekaa vizuri.
zimekaa vizuri eh? Yes, mna ni kwa namna gani wewe, kwa sababu I believe upo ulikuwa umeshiriki kwenye ule mchakato wa mwanzo mwanzo kabisa wa kuhakikisha kwamba hii comedy inafika kwenye hii level ambayo hapa ipo na inaenda mbele. Magumu yalikuwa yapi kuvuka kwenye hii hatua ambayo ambako leo hii sasa hivi ipo, serikali inawatambua na tuzo kama hizi zinatolewa?
Nadhani gumu kubwa ilikuwa kuaminisha watu kwamba comedy ni kitu. Kwa sababu mwanzoni kabisa mafadha wetu sasa ambao walianza na platform hizi, walikuwa wanalipa watu waje kwenye show.
Yeah.
Okay.
Wengine unamwambia mtu, unamwambia njoo kwenye show hata bure yani. Anakuambia kuna chakula.
Hey.
Yaani mtu ili aje acheke anaulizia kuna kitu chochote nitapata.
Yeah.
Okay.
Huo mwanzo. Baadaye wakaanza kupata audience kidogo kidogo.
Yeah.
Baadaye audience wakaongezeka. Hiyo moja. Sasa kwenye upande wa stage wa watu kuja kwenye show, watu wakaanza kuongezeka. Upande wa pili ni huo mtandao. Kwa hiyo tulikuwa na vita nyingi. Vita ya mtandaoni, vita ya kwenye stage, lakini kuna vita nyingine ambayo imepambaniwa na kwenye TV huku.
Yeah.
Sasa hapo tunazungumzia kina original comedy, tunazungumzia Futui nani.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na vita nyingi sana, ila lengo lilikuwa ni moja.
Futuhi, yeah.
Okay.
Kwa hiyo tuzo sasa ni imekuja kuweka kusimika kwamba comedy ni kitu kwenye nyanja zote.
Okay, so dakika moja hapo Codex.
Sa I don't know.
Okay, unasema kuna makundi ambayo yalipambania comedy kwenye upande wa television, kwenye social media ambako ninyi sasa hivi ndio mmerise hapo, mmekuwa wakubwa. Unaweza ukanipangia wale watu key point potential ambao unahisi wame shape industry ya comedy hasa kwenye eneo la digital kama hivi na likawa kubwa?
Okay, kwenye digital tukizungumzia TV sasa specifically mfano na radio, utawataja original comedy, utataja Max na Zembwela enzi hizo sasa.
Yeah, legendary.
Ndio.
Utataja Max na Zembwela si walikuwa kwenye nani? Nini ile? Ile tili, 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 Mizengwe.
Mizengwe hiyo, mizengwe hiyo.
Kwa hiyo Mizengwe nzima utaitaja.
Yeah.
Utataja Futui. Nadhani utataja nani? Vituko Show, unaikumbuka?
Tuko show.
Ndio.
Aliriami Production.
Yeah, yes.
Hey.
Yeah.
Wale walikuwa hatari sana, mzee Majuto nani.
Joto.
Kwa hiyo nadhani hao, kama nimesahau wengine watanisamee, lakini Vuvuzela, yeah, na Evans, yeah, Bukuku.
Yeah, Vuvuzela vipi hapo? Yeah. Yeah.
Hao hapo ndo walikuwa ndo waanzilishi, ndo wameleta hii perception ya comedy ya digital, yeah.
Yeah.
Okay.
Hakika umebonga vyema sana. Sana tukikage na waigizaji mbalimbali kuna hicho kiti, tukiuliza ni sini aina gani huwa inakuia ugumu. Wengi wanakimbiliaga kule.
Mmekuingia kwenye sanduku bwana. Na kuna comedy moja niliona kuna ulipiga pale mzee wangu, kuna content upo ndani ya sanduku, nikasema siku nikikutana huyu bwana nitapiga naye story kuhusiana na ile siku. Ilikuwa vipi mzee wangu?
Kikweli mimi kuingia kwenye sanduku sio ni shida.
Alikuwa swala.
Mara ya kwanza nimeingia, ya pili nimeingia, ya tatu ndo sitaki. Unajua kutest vitu mara nyingi hivi. Unaona unaenda kweli kudadeki.
Yeah.
Lakini ya kwanza ilikuwa tangazo fulani hivi.
Yeah.
Tukaona tukianzia kule, ujue shida ni hook kwenye matangazo yetu.
Mm. Yeah.
Hook ya kumchukua mtu kabla hujampata, hujamchapa tangazo, unampa kitu afuatilie.
Yeah.
Jeneza tena.
Yeah.
Kumbe tangazo jamaa mjinga sana huyo. Amecheka na tangazo amelipata. Ya, kwa hiyo sioni shida.
Yeah.
Mimi shida ni kuigiza mwanamke.
Ah.
Mwanamke au tabia za kike.
Yeah.
Hapo kuna tutapigana hapo.
Hapo itawia ugumu kidogo eh?
Hapo kuna tatizo.
Lakini mbona nimeona juzi umepost ile picha kwenye Instagram yako, kuna mtu kakuvalisha wigi hivi.
Ile si watu.
Mm.
Sio mimi.
Ndio.
Watu wameedit huko na hata caption ilikuwa nasema watu wa TikTok kuwaendekeza wanakupanda kichwani. Ila mimi mwenyewe kujishoot, oya shoot mwanangu.
Wazee AI.
Lakini caption yako haionyeshi kama ni kitu ambacho hujapendezewa nacho.
Watu wa TikTok ukiwaendekeza wanakupanda kichwani.
Ndio.
Kupanda kichwani si ndo hasira sasa hizo zinaleta?
No man. But yeah, but mi nataka turudi katika tukio kubwa kabisa ambalo limefanyika recent, moja kati ya tukio ambalo bado la moto, yani bado lipo kwenye midomo mwa watu.
Okay.
Ndio.
Siku ile ulikuwa kwenye kategori kadhaa kabla ya kufikia kategori yako ambayo Mungu akasaidia ukachukua tuzo.
Ndio.
Nilikuwa naingia mitandaoni na cheki tukio, kuna cheki na mtandaoni kidogo, huku Twitter moto ulikuwa unawaka. Yani mpaka sasa hivi Leonardo bado inakuwa vipi? Instagram pia story kama zilikuwa zinaendelea. Nikasema hawa ni watu wa pembeni. Kwa Leonardo hali yake ikoje pale ambapo amekaa? Kategori zinapita, kitu gani alikuwa na expect bwana Leonardo?
Okay, kiukweli kabisa nadhani watu wangu wa karibu, timu yangu ilikuwa na stress kuliko mimi.
Yeah.
Huyu Jeli alikuwa anatetemeka sana, elewi yani.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa nawapima moyo hivi. Mimi niliwaambia kabla, kwa tulichofanya mwaka uliopita tunastahili tuzo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kweli tumefanya mengi. Lakini ikitokea tujapata fresh ndio tunapata munkari wa kupiga zaidi kazi.
Mm.
Haiwezekani. Stress huyu alikuwa nusu afe. Ila mimi perception yangu ilikuwa hivyo kwamba mwaka imebaki moja.
Yeah. Yeah, yeah.
Ila tulikuwa tunawaza kama sio moja kubwa
Eti imebaki moja.
Yeah.
basi mbili ndogo.
Yeah.
Okay.
Ya 5 na 20 au 30 peke yake. Kwa hiyo nilivyoona 25 hatujabeba, nikasema sasa hapa tukikosa na 30 shughuli hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu tukapata 30.
Yeah.
Lakini either way, vyovyote ambavyo ingekuwa, kazi ingezidi kuwa kubwa zaidi.
Yeah. Ingekupa hasira zaidi.
Yeah.
Okay.
Baada hapa nafasi pia ya kuperform pale mbele ya rais. Katika comment ambazo zilikuwa napitia pitia, nadhani pia umekutana na hiki kitu. Nataka kujua sasa wewe hali yako ya ndani ilikuwa vipi kuliko na watu wanachokiona kwenye TV na kwenye mitandao, kwamba kama mwana alipata kawasiwasi kidogo hivi, ile sound na sound sio Leonardo tunayemfahamu, kama kuna kahofu hivi.
Baada ya kupokea pale.
Yeah, wakati tuna perform sasa.
Okay, yeah, ni kweli. Kwanza unajua tasnia ni kubwa ya comedy.
Yeah, yeah.
Alafu ukisema mshindi overall, yani comedians wote taifa zima ili, yani mshindi ni wewe yani.
Mm. Yeah.
Na hiyo nafikiri ieleweke.
Ah.
Na wewe ndio umechukua hela nyingi.
Yeah.
Yaani maana yake ukiona wote sijui Joti nani nani nanga nani, maana wewe ndio ile upo juu yao kwa mwaka huu.
Yeah. Wapo. Yeah. Yeah.
Wewe ungeongea vizuri. Alafu pale kuna rais anakuangalia, kuna speaker wa bunge, kuna nani pale, wote wanakuangalia kwamba wewe dogo, wewe ndo mshindi wetu.
Yeah. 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 Ni saa tukita kitete.
Alafu mimi mtoto mdogo tu miaka 27, bado mbichi. Sauti lazima ikauke. Au unasemaje?
Naomba sana.
Ni saa tukita kitete.
Eh?
Kitete.
Okay. Nahisi pia hata baada ya kufanya hivyo hata jokes pia zika evaporate.
Oh.
Kwa nikawa natoa hotuba tu baada.
Ukatushauri sana. Baada ya kutuchekesha ukatushauri.
Nikawa natoa hotuba tu.
Okay.
Yeah.
Wako mimi sina tatizo nao, lakini kumekuwa na rumors mtandaoni kwamba bwana watu baki amini Cheka Tu amependelewa kwenye hizi tuzo ambazo zimetoka za sasa hivi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ulisikia hizo comment na wewe nini kauli yako kwenye hilo?
Okay, sawa. Nikupe mfano. Real Madrid ikichukua UEFA, si ndio?
Yeah.
Kile kikosi cha UEFA mara nyingi kinatawaliwa na wachezaji gani? Wa Real Madrid unakuta wapo 7, 6.
Wengine unakuta Bayern pale, huyu katoka labda Man City, ila Madrid unakuta 6 pale. Kwa nini? Wamechukua ushindi kombe. Ukiangalia kwenye tasnia ya comedy, wachekeshaji wengi wanaozungumzika kila siku, ambao wanafanya kazi kila siku zinaonekana kwenye stage na kwenye social media, wengi ni wapo platform gani? Cheka tu. Huku utakuta TX Dula, utakuta Ndaro, Eliudi kafanya hiki, Leonardo kafanya hiki, Asma karuka na Mama Chanja huko. Yani tunateseka kwelikweli, tunapambana. Kwa hiyo lazima tu mwisho wa siku sisi ndio tutachukua tuzo nyingi. It's very obvious.
Sawa, kunazungumza kuhusu kuchukua tuzo nyingi, of course ni sawa.
Yeah. Yeah.
Hii imekuja baada ya Kipotoshi kukosa tuzo na kila mmoja anadhani kwamba alistahili tuzo kwa mwaka huu kwa namna ambavyo amechanga karata zake vizuri.
Yeah. Yeah, ndio.
So wakarelate pia na hiyo huo wingi wa Cheka Tu kupata hizo tuzo. Umeizungumza hiyo kwa ujumla wake. Vipi kuhusu kwa Kipotoshi ambaye wewe pia unamfahamu na umefanya naye kazi?
Yeah, of course katika swala ambalo limeniuma mimi ni Kipotoshi kukosa tuzo. Hiyo moja. Lakini pili, Kipotoshi ameanza kupata moto, watu wanajua anastahili tuzo. Mwishoni mwishoni kipindi cha kampeni kile.
Mwishoni mwa mwaka gani?
Kipindi cha kampeni ndo clip zake zimekuwa nyingi sana. Unajua ile kweli anastahili, aliweka kama clip nyingi kwenye cabinet kwamba wewe ikifika kipindi cha kampeni na post post. Kwa kipindi kile ndo alizidisha, yani watu wakawa wanasema yes anastahili, lakini kuna watu tangu mwezi wa kwanza mwaka jana wanapiga kazi, yani tata wapo tayari kwenye vichwa vya watu.
Kwa hiyo Kipotoshi mwaka jana mwezi wa kwanza kuwa anafanya vizuri.
Alikuwa anafanya kazi lakini publicity wanakosa sana nani upande wa pili. Publicity is very important.
Umeelewa eh?
Unajua
Upande wa pili unamaanisha nini? Mimi mfano sijaelewa.
wewe uliniitaje mwanzoni? Kwa mimi nimetokea wapi?
Watu baki.
Sasa publicity ni muhimu sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu baki hawapromoti wachekeshaji wao kama ambavyo Cheka Tu wanafanya.
Na maanisha yes, individually and as a whole group. Individually nani anafanya vizuri mtandaoni labda? Kwa sababu mtandao kazi yake sio tu kupost content, ni kuweka ukaribu wako wewe na mashabiki. Tukukumbuke kila siku. Nao ndio watakaopiga kura. Hasa ukija mwishoni, mimi nina fanbase yangu ya watu milioni, wewe fanbase yako kidogo, lakini umefanya mwishoni tu kidogo kwamba wewe na mimi nimo, lazima mimi nitakushinda kwa sababu tayari nina watu nimewaaminisha muda mrefu zaidi.
Lakini unazungumzaje kwamba fan base sio kubwa ama pengine hiyo publicity sio kubwa kwa upande wa Watu Baki, while ukipita kwenye hiyo mitandao kila mmoja anamzungumza kuhusu Kipotoshi na anasema alistahili tuzo.
Yeah. Yeah.
Sasa ndo watu hao ambao mimi I believe wamepiga kura. Why unasema hakuna publicity kubwa while ni mtu ambaye anafahamika kila sehemu na unaona baadhi ya watu wengi wametoa mtazamo wao kuhusu yeye?
Da, ni kweli. Waliolalamika ni wangapi?
Kwa idadi ni ngumu kuwasema.
Ni ngumu. Na hao hawajapiga kura. Niamini mimi.
Ni ngumu kuelewa. Kwa nini?
Niamini mimi yani. Yaani kupe ujue idea mpaka mtu imuingie kichwani inachukua muda mrefu sana. Mimi narudi pale pale, mimi ambaye nimemwaminisha mtu tangu Januari kwamba oya nipo. Au jamaa anajua, amecomment leo jamaa anajua, kesho huyu jamaa anajua, huyu jamaa anajua, mpaka Disemba ukija kumwambia oya huyu jamaa hajui, mtapigana. Kwa hiyo issue ni ukaribu wako wewe na watu. Sio watu baadhi ambao wanakufuatilia, baadhi, watu wengi. It takes time. Kuanzisha.